Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.
Lakini pia nahitaji nikukaribishe maombi ya kuombea taifa hili la Kenya. Tarehe 5. Tarehe 5 mimi pamoja na Dr. Rusi Natasa tutakuwa tunaombea taifa la Kenya kwa ajili ya uchaguzi. Uchaguzi wa taifa la Kenya unafanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Na mimi Mungu aliniambia, kanisa langu liko Tanzania, lakini Mungu aliniambia nikae Kenya mpaka pale uchaguzi utapita, nisimame katika nafasi kwa ajili ya Wakenya. Na ndio maana nimekuja hapa mlimani siku ya leo kuomba kwa ajili ya Wakenya. Sikia niwaambie ndugu zangu wa Kenya, amani tulionayo tusije tukaichezea. Amani hii ikitoweka, wafanyabiashara hamtaweza kufanya biashara tena. Amani hii ikitoweka, wafanyikazi hamtaweza kufanya kazi tena. Amani hii ikitoweka, hata sisi wahubiri hatutahubiri tena. Hata huku milimani hatutaweza kuja tena. Lakini kama amani ipo, hata kama pesa sio nyingi, tutaendelea kuja milimani. Ndugu zangu wa Kenya, chaguaneni kwa amani, msiingishe ukabila. Tusije tukachochewa na wanasiasa kupigana. Wa Kenya, sisi ndio wa Kenya. Tunaomba Kenya iwe na amani. Naiombea Kenya iwe na amani. Ninatabiri ya kwamba hakutakuwepo na umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya. Na ninakaribisha kaunti zote 47 tarehe 5 mwezi wa 8 waweze kufika hapa katika jiji la Nairobi, katika hoteli ya kimataifa ya 68 hoteli. Pana ukumbi pale mkubwa. Huyo ukumbi wao mkubwa wametupa kwa ajili ya kuombea serikali. Tumeulibia ili tuombee vyama vyote. Tunaombea vyama vyote, tunaombea wote. Mungu atupe mtu mmoja. Kula inakomeza mashindano. Biblia inasema Judas alipokufa wakamchukua mtu mmoja na mwingine anaitwa Mathia, wakampigia kura na wakaomba ombi moja. Katikati ya watu wawili tuonyeshe ni nani atakuwa mwanafunzi mahali Yuda alikuwa ameshikilia. Ndipo wakamchagua Mathia. Kuna watu wengi wanahitaji kiti cha urais, lakini kuna watu wawili wako pale top 10. Tunaona kuna Raila, kuna Ruto. Na tunajua katikati ya watu wawili mmoja ndiye atakuwa rais wa Kenya. Tumwambie Mungu hivi: Mungu, tumeleta watu hao wawili, tuchagulie ni nani ambaye ataongoza taifa letu la Kenya. Mungu ndiye anachagua kiongozi. Mungu ndiye anatupatia rais. Kwa hivyo hatuendi kuombea mtu mmoja. Kuna makosa inafanyika na watumishi wa Mungu pale wanaombea mtu mmoja. Tuombee wote. Na mimi naombea wote. Mimi sina chama. Mimi sina chama, mimi niko upande wa Mungu. Sina chama. Mimi namuombea kila mtu. Nikianza maombi ninaombea kila mtu. Namuombea Raila, namuombea Ruto, Wajackoyah na wengine wote nawaombea. Kwa sababu Mungu amenisimamisha katika taifa kwa ajili ya kuombea taifa. Mwana maombi hatakiwi kuwa na upendeleo. Mwana maombi anatakiwa kusimama katika nafasi. Mungu anasema natafuta mtu ambaye atasimama katika nafasi, atasimama katika nafasi kwa ajili ya taifa. Ninakushirikisha maombi ya kuombea taifa la Jamhuri ya Kenya. Tarehe 5 mwezi wa 8 tutakuwa katika ukumbi wa hoteli ya 68 hapa jijini Nairobi.
Njoo tuombee taifa kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku. Mungu atatupatia kiongozi aliyetoka kwake, kiongozi aliyetokana na Mungu. Mungu ni mwaminifu, anasikia maombi. Tukiomba Mungu anasikia. Ndio maana nimekuja. E Mungu wa Israeli, ninaomba kwa ajili ya taifa la Kenya liwe na amani katika jina la Yesu. Ninaiombea Kenya iwe na amani wakati huu ambao tuna uchaguzi tarehe 9. Ninakataa umwagikaji wa damu ndani ya taifa hili. Ninafuruga mipango ya shetani katika jina la Yesu. Kila ajenda ya kuzimu iliyoandaliwa na mashetani kwa ajili ya umwagikaji wa damu kuanzia tarehe 9 ninaipangua by force by fire. Maneno yote ya uchokozi ninaifuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza Kenya itakuwa na amani. Ninatangaza Afrika itakuwa na amani. East Africa itakuwa na amani. Rabasheka rabashada rabasea. Chukua muda hapo nyumbani, anza kuombea Kenya, anza kuombea Kenya. Mimi niko mlimani leo, nashinda hapa. Ombea Kenya, ombea Kenya, ombea Kenya, ombea Kenya. Rabashaka pasika rabazia. Rabashika rabasata rabazia. Rabashika rabasike rabasaya. Kenya uwe na amani, Kenya uwe na amani. Kenya uwe na amani katika jina la Yesu. Ninabariki mipaka ya Kenya kwa jina la Yesu. Ninabariki serikali ya Kenya kwa jina la Yesu. Karabashakapa. Wakati tunaingia wakati wa uchaguzi, ninatangaza hakutatokea umwagikaji wa damu katika jina la Yesu. Mapepo ya kudai damu ninayashambaratisha kwa moto. Mapepo ya Kenya, wa Kenya kuwa wakimbizi ninaishambaratisha kwa moto. Wakenya hawatakuwa wakimbizi katika taifa lao katika jina la Yesu. Remosha kababa, kababa, remosha kababa, remosha kababa, remosha kababa, remosha kababa, remosha kababa. Inafika tarehe 9, Wakenya watajitokesha kwa wingi, wachague kiongozi wanaomtaka katika jina la Yesu. Roho ya funjo, roho ya funjo, roho ya funjo, roho ya funjo na ikataa, roho ya uaji na ikataa, by force by fire. Korabashakapa. Enyi wachawi mnataka kunywa damu za Wakenya, enyi wachawi mnataka kupiganisha ajali, enyi wachawi mnataka kupiganisha Wakenya wakimbizi, ninawashambaratisha kwa moto. Ninatangaza the nation of Kenya itakuwa na amani kwa jina la Yesu. Ramashakapa, roshakapapapa, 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 roshakapapapa. Ninaposhuka juu ya mlima huu, ninatangaza Kenya imebarikiwa. Ninatangaza Kenya imebarikiwa. Ninatangaza Tanzania imebarikiwa. Mipaka ya Kenya na Tanzania imebarikiwa. Ninatangaza Uganda imebarikiwa, Rwanda imebarikiwa, Burundi imebarikiwa, South Sudan imebarikiwa kwa jina la Yesu. DRC Congo, bara la Afrika imebarikiwa kwa jina la Yesu. Ramashakapa, ninatangaza Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa. Hakutakuwepo na umwagikaji wa damu. Wamama hawataumishwa, vijana hawataumishwa. Roshakapa, Kenya uwe na amani, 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 Kenya uwe na amani katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo inayosubiria wa Kenya ili uwe Mkenya mmoja mmoja, ninaishambaratisha kwa moto, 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 ninaishambaratisha kwa moto. Kenya, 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 Kenya imebarikiwa, Kenya imebarikiwa, Kenya imebarikiwa, Kenya imebarikiwa. Ramashakapa, ramashikata, rabashakapa, ramashikata, rabashakapa, ramashikapa, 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 ramashikapa. Kenya imebarikiwa, Kenya imebarikiwa. Rabashakapa, rabashikapa, rabashikapa. I destroy the work of enemy. Karabashakapa, karabashikapa, korobobobobobobo. East Africa imebarikiwa, East Africa imebarikiwa. Ramashakapa. Tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5 tukutane 68 Hoteli. Tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5.
Tarehe 5 tunakutana hapa Nairobi 68 Hoteli. Tarehe 5 mwezi wa 8. Hoteli inaitwa 68 Hoteli, inapatikana hapa jijini Nairobi. Tukutane hapa jijini Nairobi, kaunti zote tuje Nairobi, tuiombee Kenya, tuiombee Kenya. Wafanyabiashara John, amani ikitoweka wafanyabiashara hamtafanya biashara. Amani ikitoweka wanandoa hamtakaa katika hizo ndoa. Amani ikitoweka wenye mahoteli mtahama mahoteli. Tuliona uchaguzi wa siku za huko nyuma vile watu waliuana, watu wakakimbia miji, watu wakakimbia kaunti kwa kaunti. Natangaza mwaka huu haitatokea hiyo, na kiongozi yoyote anataka kuajisha furugu, Mungu atampiga na kumpinda zingo yake katika jina la Yesu. Kenya for Jesus. Kenya sio nchi ya umwagikaji wa damu tena. Kenya ni nchi iliyobarikiwa. Kenya ni kisiwa cha amani. Kenya imebarikiwa katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu niwakaribisha kuja kuombea Kenya. Watumishi wa Mungu, watumishi wote wa Mungu, watumishi, maaskofu, mitume na manabii, tarehe 5 mimi pamoja na Dr. Rusi na Taza tunaombea Kenya. Je, tuombee Kenya 68 Hoteli ni tarehe 5, tarehe 5, tarehe 5. Tupate tangazo la kuombea Kenya, tangazo la kutuonyesha ukumbi huko wapi hapa jijini Nairobi. Mungu akubariki sana. Naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga. Nisikukose Ijumaa ya tarehe 5, Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 8, Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 8 tunakutana katika hoteli ya 68 Hoteli hapa Nairobi. 68 Hoteli Nairobi tunakutana bare. Wahubiri wote tunawakaribisha, maaskofu tunawakaribisha, wafanyabiashara, wafanyikazi wa serikali, viongozi wote mnaochaguliwa, wale mko upande wa Raila, John tuombe. Wale mko upande wa Ruto, Jo tuombe. Wale mko upande wa Jokoya, John tuombe. Wale mko upande, uko upande gani? Hata kama hauna chama kama mimi, mimi sina chama, mimi niko upande wa Mungu. Mimi sichaguani. Mimi ninasimama katika maombi. Mimi nakuombea. Mimi siko upande wa mtu. Mimi niko upande wa Mungu. Mimi naishi Tanzania, ila Mungu ameniambia nikae Kenya mpaka uchaguzi upite. Na sitoki hapa, ninakaa hapa nikiombea taifa hili. Niko mlimani kila siku. Ninakuombea Mungu akufanikishe. Ninakuombea upite salama. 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 Mungu anasema Kenya utapita salama. In Jesus name. Tuone tangazo hili. Amen.